Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na mkaweza kuwafutarisha, jambo ambalo limeelezwa vyema kwa maelezo mapana na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu anapotoa chake kwa ajili ya kumfutarisha yule aliyefunga, nini anachokipata mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo malipo yake ni makubwa sana mliyoyapata, kwa sababu mlichokifanya ni kitu kikubwa. Katika jumla ya maelezo, funga ni ibada kama ilivyo ibada nyingine, lakini ibada nyingine malipo yake yameelezwa kwamba ukiswali utapata nini, ukienda kuhiji unapata nini, ukitoa zaka unapata nini. Lakini funga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni ya kwangu na mimi ndiyo nitakayejua nimlipe nini mfungaji. Sasa yule aliyefunga malipo yake anaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na wewe unayetoa chako kwa ajili ya kumpa futari yule aliyefunga, maana yake malipo ni makubwa zaidi ambayo unayapata. Lakini kama hilo halitoshi, hebu tukumbuke ile siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na mtu mmoja kwamba ayyul islam khair, Uislamu upi ni bora? Yani ili aonekane kwamba huyu ni Muislamu bora afanye vitu gani? Mtume akasema tut'imu ta'am, ni kulisha chakula. Katika jumla ya Uislamu bora, na utaonekana wewe Muislamu umefanya kitu kizuri, au asiyekuwa Muislamu lakini akamlisha mtu chakula, basi hicho ni kitu bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, wataqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, ukawa na kawaida ya kumsalimia mtu unayemjua na usiyemjua. Huo ndio utu na ubinadamu. Kwa hivyo kitendo cha nyinyi kuandaa chakula na kuwaita watu, tuna imani kabisa katika taasisi hii wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hii ni moja katika matunda ambayo sisi kama Watanzania tunajivunia kumpata Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ambaye amewaunganisha watu kwa mujibu wa dini zao na itikadi zao. Leo inafikia mahala Muislamu na asiyekuwa Muislamu tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana. Lakini nina imani kabisa tuliopo hapa sio sote ni Waislamu, wako ambao pia sio Waislamu. Lakini kwa nini wamekuja katika jambo kama hili? Iftar maana yake ni kitu cha Kiislamu, lakini kwa nini wasiokuwa Waislamu wamekuja? Hii ni kuashiria kwamba dini hii inakubali na inawakubali watu wa dini nyingine. Mheshimiwa Mufti mara nyingi amekuwa akihubiri jambo hili kwamba tofauti za kidini hata mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna sababu ya kujenga uadui au chuki eti kwa sababu ya dini. Sisi kama Waislamu, kiongozi wetu wa kumuiga ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anaheshimu watu wa dini nyingine. Lakini leo kama itatokea Muislamu anamkashifu asiyekuwa Muislamu, haheshimu mtu mwingine, huyo sijui anayemfuata ni mtume gani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaheshimu watu wengine. Kuna siku mtume alikuwa amekaa na masahaba, wakapita watu wasiokuwa Waislamu wanakwenda kuzika, wamebeba marehemu wao wanakwenda kumzika, wanaimba nyimbo zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kulisimamia lile jeneza linalopitishwa. Lakini sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, innaha yahudia, mtume huyu anayepitishwa hapa sio Muislamu, kwa nini unamsimamia? Kwa nini unamsimamia mtu sio Muislamu anakwenda kuzikwa? Si uendelee tu na majukumu yako mengine. Mtume alichokisema kwamba alaisat nafsan, kwani sio mtu? Kweli sio Muislamu, lakini je, sio mtu?
Jawabu ni mtu. Sasa mimi nimemsimamia kwa sababu ni mtu. Mtu maana yake ndiyo mtu, halafu ndani ya mtu ndio anaweza akawa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini kitendo kwamba sisi ni watu, basi lazima tuheshimiane bila ya kujali itikadi zetu za kidini au tofauti zetu za vyama na mambo mengine. Muda wa kuwa ni binadamu, lazima tuheshimiane katika uwanja huo. Wanadamu sote sisi ni kitu kimoja, na hata Mungu tunayemwabudu tunamwabudu Mungu mmoja, lakini njia zile za kuabudia, huyu anaona nipitie njia hii na huyu anasema nipitie njia hii, lakini mwisho wa siku tutakutana tuna huyo Mungu mwenyewe. Halafu tukikutana naye mwenyewe ndo ana maamuzi kwamba afanye nini kwa mtu gani, afanye nini kwa nani. Lakini sote katika hii dunia tushirikiane na tunaungana katika utaratibu kama huu. Kwa hivyo watu hawa wa SAG, maana yake kitu mlichokifanya ni kikubwa mno. Lakini pia nimepata taarifa kwamba mchana wa leo mmetembelea katika kituo cha yatima. Hilo nalo ni jambo kubwa kuliko yote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi Muhammad na mtu anayemlea yatima tutakuwa hivi sambamba peponi. Yani mtu anayemsaidia yatima, anayemlisha yatima, anayemvisha, anayemfanyia mambo yote mazuri, watakuwa sambamba na Mtume Muhammad peponi. Kwa hivyo kitendo mlichokifanya sio kitendo afwa al-khatir kwamba hakina maana, mmebahatisha. Hapana, ni kitu ambacho kipo katika maandiko na mmefanya jambo kubwa sana, na hii iwe mwanzo, lakini ndio huo utaratibu wenu katika sura kama hiyo, na hasa ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuweza kuwasaidia watoto hawa ambao tayari wenyewe wamekwisha kata tamaa na katika nyoyo zao hazina matumaini tena ya maisha. Lakini mkiwa na kawaida kama hii ya kwenda kuwatembelea na kuwasaidia mavazi, vyakula, matibabu na vitu vingine, na wao watahisi kwamba wazazi wao bado wapo. Katika historia sisi mtume wetu Muhammad amezaliwa yatima. Yaani mtume kazaliwa, baba yake amekufa, mama Amina ana ujauzito wa miezi miwili. Kwa hivyo kazaliwa yatima. Lakini baada ya miaka 6 ya umri wake mama yake naye kafa, akawa analelewa na babu yake, ana miaka 6. Amelelewa na babu yake, alivyotimiza miaka 8 babu naye kafa. Kwa hivyo ameishi katika hiyo hali. Kwa hivyo anajua machungu ya yatima yakoje. Kwa hivyo na sisi kama sisi, muda wa kuwa tunafanya vitu kama hivi, basi tuwaangalie sana hawa watoto mayatima, kwa sababu wao wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, hata ukijihisi mambo yako hayako sawa, yani kila unalolifanya huelewi elewi, moyo wako hauna amani, mtafute mtoto yatima yoyote ule, awe kwenye kituo au mtaani, lakini ni mtoto yatima, we mshike kichwa, mpapase tu kichwa, halafu baada hapo mpe zawadi. Lile jambo linalokusumbua Mwenyezi Mungu analiondoa.
Tunao furaha kubwa sana hapa leo kwa ajili ya kuwafuturisha watoto pamoja na wageni wakiwepo wateja tunaofanya nao kazi pamoja na wafanyakazi wenzetu. Kama tunavyojulikana kwamba sisi kama SAG ambao tuna makampuni mbalimbali Smart Code, Smart Lab, Smart Foundry na Smart Knowledge ambao ni zaidi ni makampuni ya masoko na teknolojia, ambapo kwa sasa pia tunaona kwamba japokuwa tunafanya hizi teknoloji, lakini mwisho wa siku kitu kikubwa tunachokifanya ni kuwaunganisha watu. Kwa hiyo katika kuwaunganisha watu, sio tu kwamba tunawaunganisha katika masoko na teknolojia, lakini pia inabidi tuweze kukutana na watu hao ili kuweza kujua wana mahitaji gani. Kwa mfano kama siku ya leo tulikwenda Mtambani asubuhi na kwenda kutoa chochote tulichokuwa nacho kama kampuni au kama organization kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Na watoto hao ukijaribu kuwahoji utasikia kwamba wana idea kubwa. Kuna mtoto mmoja leo nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba anataka kuja kuwa rubani. Basi nikakumbuka kwamba no matter kwamba wewe uko sehemu gani yoyote, lakini kila mtu ana deserve kuwa na dream kubwa kadri awezavyo. Kwa hiyo sisi kama organization tunazidi pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti, sio tu kwa makampuni ya corporate, lakini tunajaribu kuangalia sasa kama sisi tumeleta faida, basi inabidi turudi nyuma na kuweza kufikiria na kuangalia watu ambao wana mahitaji zaidi.
Na katika mahitaji haya ya hali na mali, sisi kama wafanyakazi wa SAG pamoja na partners na client ambao tunafanya nao kazi, tunajaribu kuangalia ni jinsi gani ambapo tutakuwa nao pamoja kwa sasa kama tulivyoanza, lakini na kwa baadaye, na kwamba litakuwa kwamba ni jambo ambalo lina mwendelezo, na baadaye pia kualika watu wengine zaidi waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na baada ya hapo tumeona pia jioni hii tuweze kuhost hii iftar kwa wenzetu ambao wapo katika mfungo, ambapo tunajua kwamba wengi wanakuwa wamefunga wakiomba. Kwa hiyo tunaomba nao pamoja, lakini pia kuweza kuwasaidia vijana na kizazi kinachokuja katika hawa watoto. Lakini hawa watoto pia tumetaka kuwa connect na watu ambao tunafanya nao kazi pamoja, wafanyakazi na makampuni, ili waweze kupanua mawazo yao zaidi, waweze kujua kwamba ulimwengu unaelekea wapi. Kwa hiyo kwa kuwao kufikiria katika ukubwa huo, basi itatusaidia sisi, kwa sababu hao ndio taifa la baadaye ambalo ndio taifa la sasa tunalijenga pamoja. Kwa hiyo tunaamini pia hawa ndio vijana ambao tutakuja kufanya nao kazi pamoja zaidi kwa ajili ya kujenga taifa letu na kukuza kampuni ya kwetu pamoja na partners na watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini kitu kikubwa ambacho tunawahusia kama tulivyosema, leo tumepata feedback mbalimbali kutoka kwa vijana kwamba kila mtu ana uwezo wa kudream jinsi anavyoweza bila kuwa na limitness yoyote. Kwa hiyo kwa hilo sasa inatufanya sisi pia tuwe tuna mori na hari ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.